Unakuanga na wivu sana mke wangu.
Lazima niwe na wivu na naogopa kuvunjwa moyo.
Si nishakwambia wewe ni wewe peke yako.
Oh.
Ndio peke yako tu.
Mungu hapa viatu zinapendeza.
Hapa wanakuaga na maduka mazuri ya kuuza viatu.
Acha niangalie
Nunuliwa kutoka kila kona ya Kenya.
Sawa.
Karibuni.
Mume wangu hii inapendeza. Hii viatu naiona aje?
Ah, iko sawa kabisa.
Iko sawa. Kwanza iko sawa. Nimekumbuka na ile nguo yangu. Nakumbuka ile nguo nilikununulia Ida. Hii inaweza ingia na nguo yangu sana. Lakini hata shape yangu. Sasa wewe ndio peke yako unanitazama. Ama unataka wanaume wengine nitazame?
Kwangu hiyo itakupendeza zaidi.
Sasa mimi nachukua hiyo moja. Acha angalia.
Labda uchukua hii.
Hii pia imekupendeza.
Jipime.
Kangu enda wapi?
Ah, wewe niache.
Nikuache na nimepata na mwanaume mwingine kwa nyumba.
Niache, niache. Mimi naenda zangu kwetu.
Wenda zako wapi na nimekufuata?
Nikome, nikome kwanza leo nikome. Unasikia?
Nikukome nini?
Mke wangu, tazama.
Naam. Twende tukawasaidia hao.
Nikome nini?
Twende, twende.
Fuata na mwanaume mwingine.
Utoshi.
Ah! Nitakuzaba wewe msichana wewe.
Ah, nini?
Nitakuzaba.
Unapigana?
Mwache wewe.
Mbona unapiga mke wako?
Mke wako ama wangu?
Tafadhali. Mwanamke si wa kupiga, mwanamke ni wa kuweka chini ukaongea naye. Mwanamke si wa kupiga.
Nakuuliza nyumba yako ama nyumba yangu?
Najua samani, lakini mwanamke si wa kupiga.
Fanya aje muoe basi.
Mimi nashukuru kwa kunisaidia. Amekuwa akinifanyia hivyo kwa muda mrefu lakini asanteni.
Mimi naitwa Asha, alafu mume wangu anaitwa Juma.
Ah.
Usijali, kwa chochote ile unahitaji, sisi tuko hapa kusaidia mimi na mume wangu, sawa?
Mimi nashukuru.
Na pia kama utakuwa unahitaji msaada kwetu, sisi tuko tayari kukusaidia.
Sana, sawa?
Sawa, mimi nitashukuru.
Sawa.
Sawa.
Mbona ubaki nyuma wewe? Nini mbaya?